Msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Magereza Rashid Mangara, ambaye ni mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam. Hapa katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, kama kawaida, kila mwaka shirika la magereza lilikuwa likifanya hivi, na mwaka huu pia tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya hivi. Hili ni banda letu kama nilivyokwisha kusema. Vitu vyote vinavyoonekana hapa ni matokeo ya urekebu unaofanyika magerezani mwetu. Vyote vilivyotengenezwa hapa ni kwamba watu wetu wafungwa ambao wako kwenye magereza yetu, basi wanafundishwa utaalamu mbalimbali kuanzia kwenye uunzi, kutengeneza bidhaa za mbao, bidhaa za kamba, lakini pia na kilimo. Humu ndani utakuta bidhaa za mazao ya shambani ambao ni sehemu ya urekebu, wanafundishwa ili wakitoka waweze kuwa wakulima bora. Lakini kuna uchongaji wa vifaa, wakienda kule waweze kuwa maseremala wazuri, waweze kufanya bidhaa zao na waweze kuwa na utaalamu huo. Hivyo basi niwaombe watu wote wa Dar es Salaam na watu wa karibu na Dar es Salaam kuja kutembelea banda letu hili la magereza, kujionea products za jeshi la magereza, lakini hasa zinazozalishwa kutokana na urekebu. Bidhaa hizi zote zinazoonyeshwa hapa ni sehemu ya urekebu wa jeshi la magereza. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zimetengenezwa na wafungwa, na wafungwa wapo wanaweza na wanajua. Zamani ilikuwa wakitoka wanatoka bila kutambulika, lakini hivi sasa tayari kuna vyeti vinatoka. Tayari tumeingia mkataba na wenzetu wa VETA, wanatoa vyeti kwa kupitia elimu iliyopatikana kwa njia isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo niwaombe watu wote mje kujionea kwenye banda letu bidhaa zetu zilizotengenezwa na wenzetu, ikiwa ni sehemu ya urekebu. Karibuni sana.
Mimi naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Jumanne Malima Masora. Niko katika hili banda la maonesho la magereza. Kwa siku hii ya leo tumempokea kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Magereza ambaye ni mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam. Amefika katika banda letu kuja kutembea na kuona bidhaa mbalimbali katika hili banda la magereza. Hili banda la magereza lina bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za mikono mbalimbali zinazozalishwa na magereza yetu na vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana katika banda letu, ikiwemo vikoi, ikiwa na doormats, ikiwa na vikapu na aina nyingi nyingi za bidhaa ambazo zinazalishwa. Kwa hiyo ndugu wananchi, karibuni katika banda letu la maonesho ambalo ni la magereza kuja kufika kujionea bidhaa mbalimbali. Ni bidhaa bora na ni bidhaa nadhifu na zenye unafuu na zina bei nafuu ambazo hazina gharama sana ukilinganisha na bidhaa zinazotoka aidha nje ya nchi au zinazoweza kutengenezwa na makampuni mengine. Kwa hiyo ndugu wananchi, nawakaribisha katika banda la magereza kuja kutembelea katika hili banda. Pamoja na banda hili tunayo bustani ambayo kunazalishwa mboga mbalimbali. Ni kazi ambazo zinafanywa na wafungwa katika magereza hayo. Katika shughuli za ufundi, au wafungwa wanapomaliza kwa sasa hivi wanapata vyeti kwa mfumo ambao unaitwa wa urasimishaji ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Kwa hiyo Jeshi la Magereza limeshirikiana na VETA kwa ajili ya kuhakikisha hao wafungwa wanapomaliza vifungo vyao na wanapokuwa kwenye wanapomaliza vifungo vyao na wamemaliza katika fani mbalimbali, basi tunahakikisha wakitoka wanatoka na vyeti vyao. Kwa hiyo mpaka sasa wafungwa 201 tayari wameshafanikiwa kupata vyeti vyao. Nashukuru sana wananchi, karibuni kwa mara nyingine katika banda la magereza mje mjionee bidhaa mbalimbali.